Ahadi yetu, ahadi yetu, ahadi yetu. Sasa lete habari sasa.
Yaani hapa nimekuitia jambo moja. Yaani hapa kuna maneno mimi nayasikia. Nasikia kwamba yule mkeo mwanawe ni wa mume wangu.
Hilo ni kweli. Yule ni ambaye mume wangu, yule mtoto kule nyumbani. Yule wa mumeo.
Sasa mambo hayo ndio yatakuwa vipi?
Ndio hapo sasa. Wasikia? Habibi kuhusu habari za mumeo.
Yaani huko mume wangu hakiliki hakitafuniki.
Usikubali kwenda kupima, lakini kama nilivyokuambia, usikubali kwenda hospitali ukaenda ukapima.
Ah, kupima mie sikubali.
Basi ndio ni hivyo.
Ehe, mnafanya nini hapa?
Na mke wangu hapa twazungumza tu na shemeji yangu.
Shemegi kwa kwako hakujui mpaka mkutane vichochoroni.
Tunkutana hapa. Tunkutana hapa. Sasa kuna lipi?
Kwa nini asije nyumbani akute chochoroni?
Sasa sikiliza nikwambie. Wewe ulipokutikana huko migombani juzi, ilikuwa kwake hukujua ukaenda ukamuuliza?
Mie nimemkuta pale shemegi, nikaona bora nimuulize pale pale.
Sio hivyo shoga yangu. Kama tulivyoongea muda mfupi uliopita, mimi ninachunguza pande wangu na wewe unachunguza pande wako. Na mimi nimemwona shemegi anapita nikaona nini nimuite ili nianze kumuuliza haya mambo ni kweli.
Alo sitie mashaka.
Kwa hiyo wewe kwako hukujui. Kwake hukujui?
Nzuri nimemkuta.
Isiwe kesi, wewe nendavyo na wewe twenzetu nyumbani.
Haya poa.
Naenda zangu lakini nitadili na wewe.
He, baada ya kudili na mbea wetu na dili na mie tena shoga yangu.
Kwa heri.
Yule mwache aende, usisikilize. Usimwogope yule.
Baadaye.
Nenda. Wewe mke wangu subiri. Ah, shemeji.
Karibu.
Vipi hali?
Salama za huko?
Nzuri tu, hamujambo?
Hatujambo nyie tu.
Nashukuru Mungu.
Karibu ukae. Ngoja kwanza nikupe kiti chako.
Mwambia. Mimi popote nakaa mimi chupa navunjika popote.
Aha. Karibu ukae. Kwema lakini hawajambo?
Akwema. Wote wazima.
Ha, karibu.
Haya sasa, juzi mimi nilizungumza na mumeo huyu Kimwenge.
Ndio.
Akanambia atapata safari siku mbili tatu.
Ndio kweli kashando.
Lakini akanambia Allah Allah, nikufuate huku una shida mie, ndio maana nikaja nakuja sikiliza wito.
Kweli shemeji. Maana kila nikikaa naona linakereketa. Juzi nimepita hapo kwa Soni hapo. Kupita pale nasikia anagombana na mumewe, huyo kibakuli rafiki yako, kwamba watoto si wake. Pale pale tunatoka safari na mume wangu hapo kati hapo. Nikakuona umesimama wewe na Sonia, ukamchukua mtoto, ukamtizama macho, tukaondoka si. Ukamwita mume wangu ukamhadisia hasa kwamba wale watoto wa Sonia ni wako.
Mumeo ndiye alikwambia hivyo.
Mume wangu kaja kunihadisia.
Sasa shemeji, hili jambo kweli.
Ehe.
Lakini sasa mimi nataka unistiri nawe sije kuwa kama mumeo. Maana yale nilimwambia mimi mumeo kuyazungumza kama kiwanaume, kumbe kankuja kufikishia we, ndio maana ukaniagizishia.
Ujue shemegi, maana siamini hivyo ulivyoniambia kwa sababu yule rafiki yako, lakini kwa mie shemegi, ala usijali. Kwa hili hutalisikia kwangu mie kulisema. Lakini shemegi, mlikuwa hamtakani hata mkafanya hivyo na yule rafiki yako.
Kutakana twatakana ilikuwa. Lakini sasa ni riski tu hiyo. Riski mantashobi khairi hisabu. Kila riski enda na hisabu ye.
Kumbe pana siri nzito hapa eh?
Na sasa shemegi, watakojua ndani. Sasa ilikuwa ni hivi. Hebu Soni, hebu subiri. Mimi nataka nikuulize kitu. Maana sije kwa kila siku nikuletea na vikaratasi, mara I love you, mara nakupenda, mara hivi na hivi. Je, wanipenda kweli?
Mie kila siku nakwambia, mie kukupenda na kupenda ndani ya nafsi yangu.
Maana hata masomo skuli hayaingii kichwani haswa kwa vile ninavyokupenda.
Ina maana anipenda sana. Sasa yaja hivi, kama tutasoma skuli, aiza menka pasi wewe kafeli. Au wewe kapasi menka feli. Lakini sana nyie huwa sana mwaposa feli nyie. Wasikia? Je, kama utaolewa, je, mimi waniahidi nini?
Kama mfano itatokezea nyumbani ndo nishafeli, nikitafutiwa mume, mimi nakuahidi sitozaa naye yule bwana mpaka nije nizae nawe japo mtoto mmoja.
Waniahidi?
Nakuahidi.
Ahadi yetu hiyo.
Ndio ahadi yetu, na mimi ndo nakuahidi.
Ndeni.
Na mimi ndo nimeweka deni.
Basi mimi nakupenda sana.
Sawa, sasa na wewe kama mfano mimi nikipasi nikiendelea wewe ukifeli, unaniahidi nini?
Mie nakungojea kwa sababu siku zote sie wanaume mpaka kwanza tujipange, kwa sababu siku zote watu wazima na simu wasema nyumba haikae nyumba. Wanisikia?
Sawa.
Sasa mimi nakungojea mpaka utakapomaliza, lakini usije pasi ukafika chuo huko ukoje kutafuta msomi mwenzio.
Sawa, hamna shida, mimi nimekusikia. Sasa jambo jingine, kama wewe unanipenda kweli hasa, kwani ni umejiweka hivyo uchafu uchafu madevu? Sikuelewi.
Haya si tatizo. Mimi kuanzia leo haya na yakata leo sitie wasiwasi we. Wanisikia? Basi hamna shida la nini.
Haya, kwa hiyo baadaye.
Haya.
Haya.
Jamaa. Umaridadi huficha umaskini, kwa hiyo njisafishe. Lakini haya.
Shoga yangu kwanza subiri. Naona sikuelewi siku hizi. Kila tukifika pale shoga yangu, kila siku nasimama. Sikuelewi shoga yangu.
Nilijua tu ipo siku utaniuliza. Hebu kwanza achana nayo hayo mambo.
Shoga yangu. Sini achani nayo shoga yangu, kipotea na mimi ndo nimepotea shoga yangu. Wewe ndo shoga yangu. Shughulikia masomo kwanza, mtu wenyewe unatokea wa mwisho shoga yangu.
Shoga yangu, yule mwanamume mimi sitafuti kwanza mwanaume wa ovyo. Yule mwanamume mimi nimempenda. Ushanifahamu? Na tumeahidiana mambo tele mimi na yeye.
Kwanza shughulikia masomo, sio wanaume.
Basi haya, amekusikia, twende tunachelewa.
Shoga yangu mwenzangu, si hivyo wanaume wenyewe wadanganyifu hao.
Hivyo shemegi ndivyo ilivyokuwa
Kumbe toka skuli.
toka skuli.
Haya shemegi, hamna shida, we nenda.
Basi shemegi, lakini sijakuwa sira bungala.
Shemegi, kwa hilo utolisikia.
Basi haya.
Hapa limefika mahala pake.
Nashukuru sana.
Na siri za watu nyingi mie.
Nashukuru.
Karibu wasalimie huko.
Haya. Haya.
Na ala sivikoshi tena. Hapa kusheki tena vyombo.